Maanake siku hizi imekuwa fashion, mtu ukigombana naye kidogo tu una ukimwi. Mtu kama una ukimwi, watu watupige picha pale wanapotuona tunaenda kuchukua dosi. Maana mimi toka niondoke Zanzibar sasa hivi unakaribia mwaka, nimekaa Nairobi miezi 6. Hizo dosi sijui nilikuwa nachukulia wapi. Mwezi wa 11 ndo ninaingia Dar es Salaam mpaka laana leo. Anionyeshe mtu hicho kitengo cha kwenda kuchukua dozi, manake mtu umekwazana naye tu, umegombana naye tu, tayari anakupakazia kote na ukimwi. Jamani, haya sasa nataka tufanye ile hesabu ya bagazi jutio. Mauzindwe ukimwi jumlisha na alotembea nao utapata majibu dada, utapata majibu dada. Maanake siku hizi mtu nakwazana naye, umegombana naye bibi, una ukimwi. Mtu hawezi kuchambana vitu hivi hivi, au mtu hawezi kugombana, lazima kutie dosari. Sisi dosari hizo hazituumbui. Upo tumekatwa masikio hatujaumbuka, mtakuja kututia dosari kwenye mambo hayo. Hata ukiniambia sijali bibi, ili mradi mimi nataka ufanye mambo kwa ushahidi. Mtu akinizulia jambo kama hilo afanye mambo kwa ushahidi. Kama mimi ukiniona nimeposti kitu nina ushahidi nacho. Hata ukinipeleka mahakamani nina ushahidi bibi, upo. Mimi sizui. Lakini mtu unakwazana naye, unagombana naye, basi nenda una ukimwi bibi, kwa kuwa umemzidi. Upo, hana nyota, hana bahati mtu. Wewe mwenye nyota yako mjini bibi unatamba nayo. Natakiwa bibi, nina nyota yangu mjini, watu wananipenda bibi. Nikifungua akaunti leo inajaa watu. Wewe uogopi? Sina nidhamu ya oga kwanza. Sina nidhamu ya oga bibi, naishi nitakavyo, siishi mtakavyo nyie. Hakuna mtu ananiletea chijio, unatafuta mwenyewe riziki. Na Mungu ananipa. Upo, hajawahi kuninyima. Siku zote nakula nalala bibi vizuri, mzima wa afya, sijaumwa hata na ukucha. Aka imekuwa mtu sasa hivi ukikwazana naye tu hana jambo la kusingizia zaidi ya hilo. Haya, Trump kashasitisha dawa, ngojeni tufe. Siaji. Alafu cha kushangaza mtu huyo umekaa naye siku zote hizo hajaona madhaifu yako, sijui una ukimwi. Yaani ni sawa sawa na kama watu wa kwenye ndoa. Mtu wa kwenye ndoa, mtu anakaa na mume siku zote, anafika mpaka kuzaa naye, lakini siku akikwazana naye hudisi we una kibamia, siku zote hajakiona kwa kile kibamia, lakini siku akikwazana, siku akigombana, ndo yote hapa yanavurumishwa. Una kibamia, sijui una hivi, una vile. Siku zote hayo hayataji wala hayazungumzwi, ndo yalonikuta mimi. Siku zote hayo mtu anakuja mtu kwangu, anakula bibi, analala, mkopesha sijui kiasi gani, unamkopesha halipi na ala umdai bibi. Siku tulokwazana kayaleta una ukimwi. Nikamwambia kanipimishe dada, itakuwa ya Muhammad Kijogo. Muhammad Kijogo ananiambia kila akienda kupima yule hauonekani, maana anatumia dawa za asili, maana kaniona mimi mganga. Waniache bibi pima mimi, akiniona hivi nina nawiri bibi na nyama zangu mjini, wanataka kunizushia mabali ya bibi, hanikuti bibi. Maana mambo hayo ninayapentia, ninapentia, ninapentia.
Wanakuambia